Mimi ni mke wa Duma. Huyu hapa ni mtoto wake.
Moja ya kitu ambacho kimemuumiza RK ni baada ya kusikia kwamba Aisha anakwenda kuolewa na kaka yake ambaye ni Duma. Sasa hichi ni kitu ambacho kimemweka kwenye hali mbaya sana RK, mpaka inafikia hatua anakuwa ni mtu ambaye anajiona kama dunia nzima imemtenga, kwa maana kisaikolojia hali ambayo RK anaipitia ni hali ambayo anahitaji faraja kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hichi ni kitu ambacho tunaona kwamba dada yake anaamua kuchukua jukumu angalau la kuja kumliwaza RK, kukaa na RK, lakini RK anamwambia kwamba yeye hahitaji ushirikiano na mtu yoyote kwa sasa, anahitaji apumzike yeye peke yake. Nataka nikujuze kitu hapa ambacho inatakiwa uelewe. Situation ambayo RK anaipitia ni moja ya situation ambayo ni situation mbaya sana. Kwa watu ambao mnayajua maumivu ya mapenzi, mnajua ni maumivu gani ambayo RK anayapitia, hususan kwa mtu ambaye unampenda, mliahidiana vitu vingi, lakini mwisho wa siku anakuja kukusaliti na anataka kufunga ndoa na kaka yako. Na haya ni maumivu ambayo ni makali sana. Yaani omba uyasikie kwa mtu mwingine, lakini usiombe likutokee wewe. Sasa ni kitu ambacho tayari tunaona kwamba kimemkuta RK, anaumia tu huku kwa sababu ya mali, kwa sababu ya pesa. Tunaona kwamba RK anaachwa na Aisha. Yaani Aisha anamfuata Duma kwa sababu ya pesa. Tena ni kaka yake RK kabisa. Maana kuna vitu ambavyo vitakuja kukushangaza hata wewe. Bana, kikubwa na pointi ya msingi, endelea kusikiliza hapa kwenye Simulizi Plus, na ukitaka kuiwatch full movie basi unaweza ukaicheki kwenye channel ya RK Movie hapa mjini YouTube. Sasa kitu ambacho mimi nataka nikujuze ni kwamba kwa upande wa Aisha, yeye anaona kabisa kwamba penzi lake pamoja na Duma litadumu, na anaamini kwamba kwa Duma yupo peke yake, pasipo kujua kwamba Duma tayari ana mwanamke pamoja na mtoto. Sasa huenda nikujuze kwamba hichi ni kitu ambacho hata kwa upande wa Aisha alikuwa ajui kwamba Duma ana mwanamke pamoja na mtoto. Bwana, hichi ni kitu ambacho tayari Aisha atakuja kukurupuka, atakuja kukifahamu, atakuwa amechelewa, yaani atakuwa amepoteza muda wake kabisa, na mwisho wa siku penzi lake pamoja na Duma, huenda hata Duma asitimize ndoto ya kufunga ndoa pamoja na Aisha. Huenda ikabakia kuwa ndoto za alinacha tu na Duma asitimize lolote. Sasa kwa upande wa Veso pamoja na Benly, tunaona kwamba upande wa Veso pamoja na Benson wanaliona kwamba ili jambo la Duma ambaye ni kaka yake na RK kufunga ndoa na Aisha ni kama lina userious fulani hivi, kwa maana hata wao walikuwa waamini kwamba mambo yataendelea hivi, yani walikuwa waamini kwamba mambo yatafikia huko ambako yanaendelea kufikia. Sasa ni kitu ambacho tunaona kwamba wanaanza kuona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa hapa. Huenda jambo la Duma kumuoa Aisha likawa lina serious kwa namna fulani. Hicho ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri kabisa kwamba kinakwenda kutokea. Sasa kama kawaida ya Veso pamoja na Benson ni watu ambao wamekaa kwa sababu ya kukwamisha mipango ya wengine, na hapa tunaona kwamba wanaandaa mipango namna gani wanaweza kalidhibiti hili swala na mambo mengine yakaendelea. Sasa yangu yalikuwa ni hayo tu, maoni yangu yalikuwa ni hayo tu, ilikuwa ni kufanya review tu ya episode ambayo imepita.
Na lengo letu kubwa ni kupromoti kazi za sanaa. Ukitaka full movie basi unaweza ukaiwatch ukaicheki kwenye chaneli ya RK Movies hapa mjini YouTube. Asanteni sana, bye bye.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.